Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari za wakati huu popote hapo ulipo, pengine unatutizama kutoka nyumbani au eneo lolote lile. Leo ni tarehe 23 ya mwezi August 2024, Ijumaa ya kipekee sana. Yapo mambo mengi ambayo yanafanyika katika maeneo mbalimbali kwa siku ya leo. Wewe umechagua kuwa sehemu ya tukio lipi linalofanyika siku ya leo? Mimi nimechagua kuwa hapa. Hapa ni Ardhi University, Dar es Salaam, Tanzania. Kwa nini niko hapa? Kuna jambo kubwa sana limenifanya kuwa hapa na hilo si lingine. Huu ni usiku wa kwake mtumishi wa Mungu Boaz Danken. Wapo watu wengi walioalikwa katika siku hii, kukiwa ni ibada ya kusifu na kuabudu inayokwenda kwa jina la Revealing Jesus the Messiah, kumfunua Yesu. Wote tunafahamu ya kuwa Yesu alikwisha kufunuliwa, alikwisha kujifunua kwetu, na hiyo ni katika maandiko matakatifu yanaeleza jinsi alivyojifunua kwetu, na huu ni mwendelezo tu. Wapo watu wenye nyadhifa tofauti, wapo watu wenye vyeo mbalimbali, wapo watu walioalikwa kutoka maeneo mbalimbali ya nchi hii ya Tanzania, na leo watashiriki usiku huu wa mtumishi wa Mungu Boaz Danken. Hii ni TAG Online TV. Mimi ni Dorcas Daniel. Miongoni mwa hao waliopata fursa ya kualikwa katika tukio hili kubwa ni pamoja na hawa nitakaozungumza nao hivi sasa. Hapa ipo na mtumishi wa Mungu wa kipekee sana. Huyu ni mkurugenzi wa idara ya kusifu na kuabudu ya Tanzania Assemblies of God TAG, yaani DMS, lakini pia ni mchungaji, atatuambia mambo mengi. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimefurahi sana kukuona hapa, nikukaribishe.
Asante sana. Nashukuru.
Tuambie kuhusu usiku wa leo, nini hasa kimekufanya uwe hapa wakati huu?
Ukweli ni kwamba kati ya mambo makubwa yanayofanyika katika jiji la Dar es Salaam leo tarehe 23 ya mwezi wa 8 ni ibada kubwa ya kumsifu na kumwabudu Mungu ambayo ina kichwa cha ujumbe kumfunua Kristo au Yesu Masihi, Revealing Christ or Jesus the Messiah, ambayo ibada hii imeandaliwa pamoja na watu wengine wengi, lakini mtumishi wa Mungu Boaz Danken na huduma yake kubwa ya God is Real, maana yake Mungu ni halisi. Hicho ndicho kilichonileta usiku wa leo mahali hapa.
Na unategemea kumuona nani leo akiperform katika jukwaa hili?
Kabla ya performance itakazofanywa na mtu mwingine yeyote, natazamia kumuona Yesu atakayefunuliwa. Maana ukweli ni kwamba Yesu atafunuliwa mahali hapa na wengi watamuona huyo Yesu.
Haleluya!
Mimi nitakuwa wa kwanza na nitafurahi sana kwa yule ambaye ama bado anajiuliza uliza itakuwaje, anaweza akaja ikiwa bado muda haujaisha. Na wewe ambaye sasa unayatazama matangazo haya baada ya shughuli kuwa imemalizika, unaweza ukaenda kwenye TAG Online TV ukashare na hiyo link kwa mtu mwingine ili afanikiwe kuona na kujua ni nini kinachoendelea katikati ya yale mambo makubwa yatakayotokea. Lakini pamoja na hayo, tunaamini tutakuwa naye mtumishi wa Mungu Boaz Danken kama ambaye ndiye mwandalizi wa shughuli hii. Tunategemea kumuona Wanjiru toka Kenya, tunategemea kumuona Gwamaka pamoja na Essence of Worship. Wako wengi, the list is.
Tumepata tetesi ya kusikia kwamba kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God TAG ni sehemu ya tukio hili, lakini mbali na kanisa la Tanzania Assemblies of God, idara ya muziki DMS. Sasa tuanze na kanisa, tuambie mmeshiriki vipi jambo hili?
Naweza nikayajibu yote kwa pamoja ili kukusaidia wewe mtazamaji na wewe unayesikia kuelewa kanisa pamoja na idara wameshirikije. Kwanza kabisa, Boaz ni kijana ndani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, yeye ni mshirika lakini ni mwanatimu wa timu ya taifa ya Praise and Worship ya DMS. Yeye ni sehemu ya timu yetu, na kwa sababu ya tukio hili, mimi kama mkurugenzi mkuu wa idara ninaona ninawajibika kwa kiasi kikubwa sana pamoja na watendaji pamoja na mimi, ikiwa ni pamoja na wewe unayenihoji, ikiwa ni pamoja na hawa wote ambao wanachukua shughuli hii ya video, kwa sababu idara ya muziki na uimbaji inahusisha watu wote wa media, kwa maana ya wapiga picha na kadhalika. Kwa hiyo namba moja, huyu ni kijana wa kanisa la TAG, lakini namba mbili, yeye ni mwanatimu wa Praise and Worship. Kwa hiyo uwepo wake hapa hauwakilishi tu timu ya idara ya muziki na uimbaji, ila unawakilisha na kupresent kanisa la Tanzania Assemblies of God.
Tumesikia mara nyingi mchungaji, DMS, DMS, kirefu chake ni nini?
Okay, DMS maana yake ni Department of Music and Singing. Department of Music and Singing maana yake idara ya muziki na uimbaji. Na kumalizia swali au kujijibu vizuri swali, Kwa kuzingatia kwamba sisi tunamtambua Boaz kama mmoja wa wanafamilia, mimi pamoja na kanisa langu la PHID tumempa kibali na kuwa wenyeji wake. Shughuli hii imeandaliwa na yeye, lakini pamoja na sisi kama kanisa tumemhosti kwa shughuli zake zote, maandalizi yake, mazoezi yake, timu yake yote. Kwa hiyo mambo yote yanafanyika pale kwetu, na sehemu kubwa ya wahudumu wanatoka pale kwetu. Hii ni kuonyesha tunatambua huduma na utumishi anaofanya na mchango wake mkubwa kwa kanisa la Tanzania Assemblies of God, mwili wa Kristo, kanisa la Pentekoste na idara ya muziki na uimbaji ya DMS.
Je, una wito wowote kwa waimbaji kama Boaz Danken?
Absolutely. Nina wito mkubwa sana, na wito namba moja kwanza kabisa ni kuwaita vijana wote ambao wameitwa katika huduma hii ya kusifu na kuabudu, ambao wanaendelea na wanafanya huduma. Najua tunao wengi wanaoendelea kufanya huduma za namna hii, lakini tunao wengine ambao bado hawajaamua kukaa chini ya malezi ya idara na chini ya malezi ya kanisa. Kwa hiyo tunao ambao wako chini ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, lakini tunajua wako wengine ambao pengine hawajalelewa. Mimi niwaalike, mimi niko tayari kuwa mchungaji wenu, niko tayari kuwa mkurugenzi wenu, na kanisa la Tanzania Assemblies of God liko tayari kuwa kanisa litakalowalea na kuzikuza huduma na utumishi mlionao.
Waswahili wanasema raha ya muziki ingia ucheze. Kuna watu hawapo katika uwanja huu, wanatutizama sasa hivi kupitia TAG Online TV huko majumbani. Sema neno kwa ajili yao.
Neno kubwa ambalo nadhani naweza nikasema, tunazo linki ambazo hizi kwa yeyote, kwamba uko ofisini, uko nyumbani, uko dukani, umelala, unafanya majukumu yako, unasafiri kwa gari, unachotakiwa ni kubofya tu. Siku hizi wanasema una subscribe, unaandika tu TAG Online TV. Ukisha subscribe kwa kile kitufe chekundu, utakuwa tayari kupokea taarifa zote ambazo zinarushwa na TV hii au na online TV hii. Na mimi nataka nikutie moyo hapa, hautaona jambo hili moja tu litakalokuwa limeandaliwa leo tarehe 23 ya mwezi wa 8. Utaona matukio kede kede ambayo ama yameshapita na yanayokuja baadaye. Kama alivyosema mtangazaji Dorcas, raha ya muziki ni kuingia kucheza. Wewe ukisha subscribe, maana yake umeingia uwanjani na shughuli ya kucheza inaanza.
Nikutakia usiku wa baraka sana na Mungu akubariki mchungaji.
Amen. Asante sana, kazi njema.
Mtazamaji wa TAG Online TV, sisi ndo kwanza tumeanza, yaani ndo dakika za asubuhi na sio jioni.
Aha. Nashukuru. Ubarikiwe sana.
Endelea kutufuatilia kama hujapata fursa ya kusogea eneo la tukio, lakini kama uko mazingira ya karibu na eneo hili, hebu sogea, bado hapajachangamka kama ambavyo tunatarajia iwe.
Uko vizuri eh?
Kwa hiyo sogea katika eneo hili. Hapa ni Ardhi University Ground, Dar es Salaam, Tanzania. TAG Online TV ndo TV yako pekee. My name is Dorcas Daniel. Stay tuned.